Ya kiongozi na ndio inayompa heshima kiongozi yoyote ni solving challenges. Cha kwanza kinachopelekea leo tuwaite viongozi sio pesa walizonazo, sio utajiri walionao. Utajiri, pesa ni outcome, ni matokeo baada ya nini? Ni matokeo baada ya kusolve changamoto, ni matokeo baada ya kutatua changamoto. Sasa leo tunazungumzia mradi wa kuku una changamoto gani? Mradi wa kuku una changamoto sita tu, hata una changamoto nyingi. Tutaziangalia. Lakini katika hizi changamoto sita tunahitaji watu wenye self leadership, yani mtu mwenye skill, mwenye mbinu za uongozi binafsi, yeye kama yeye. Hapo ndio tutaweza kufanya vizuri. Sasa mtaji wa kwanza ili uweze kuingia kwenye uongozi wa kwako mwenyewe, tunasema ni believing yourself, kujiamini wewe. Believing in yourself. Hii ni karakta ya kwanza, believing in yourself. Nimegundua wazo la mradi wa kuku ni la watu wako serious. Kama wako serious, ile wazo haliwezi kuwasaidia. Kuku Uchumi. Jamani, salamu yangu nimeandika hapa, badili ufugaji kwa kazi. Kazi maana yake nini? Kazi ni kitu serious. Watu wanalipwa mshahara kwa sababu ya kazi. Watu wanapata faida kwa sababu ya nini? Kazi. Na watu wanapata udhamini kwa sababu ya kazi. Sasa tunasema kazi inaweza kuwa ni miongoni mwa vitu vitatu. Kazi inaweza kuwa biashara. Tafsiri zetu sasa, kwa nini tunasema badili ufugaji kwa kazi? Kazi inaweza kuwa biashara. Ndio tunasema uongozi kibiashara, leadership business. Kazi inaweza kuwa ajira. Ajira tunaona watu wanalipwa milioni 300,000 kwa mwezi, 400,000, 500,000, watu wanalipwa milioni. Dunia sasa hizi imeshaanza kuwa na uhaba wa watu wanaolipwa vizuri, kwa sababu changamoto ni nyingi kuliko pesa. Watu wanaolipwa